Kichwa cha habari kama ambavyo umeona kwenye tangazo kinasema "Come follow me." Sema "Come follow me." Wote pamoja, "Come follow me." Huu ni wito wa Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema come, njoo, na hakuiti tu, anasema nifuate, nifuate. Unajua wito wa kwanza wa Yesu sio utumishi, no. Mara nyingi tunakosea, tunakuja kanisani na tunataka kuanza ghafla kumtumikia Yesu. When Jesus calls you, the first call of Jesus, wito wa kwanza wa Yesu is to follow him. Anasema "Come follow me." Kitabu hiko cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 19, nitaisoma hapa haraka haraka. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 19. Mathayo 4:19 inasema hivi: akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni, follow me, nami nitawafanya, I make you, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Anasema mnifuate. In the process of following me, I will make you a minister. I will make you a fisher. Nitakufanya kuwa mvuvi. Not come and fish. Yesu asemi njoo uvue. Yesu asemi njoo uhudumu. Yesu anasema come and follow me. As you follow me, I will make. It means there is something that Jesus need to work inside of you. Kuna mambo ambayo Yesu anatakiwa ayafanye ndani yako, na akiyafanya you be a minister in the house of the Lord. Amen. Anasema come. Sijui ni nani? Anna, come. Joseph, Joel, John, whoever you are, Jesus is calling you this night. He's saying, come my son, come my daughter, come from wherever you are. Now he's calling you from whatever position you are. Mahali popote ulipo, Yesu anakuita. Wakati ule Yesu alimuita Mathayo mtoza ushuru. Mtoza ushuru wakati ule ilikuwa ni kashfa, ilikuwa tumikia wakoloni. But Jesus said, come Matthew, njoo Mathayo. Na Mathayo akaacha utoza ushuru akamfuata Yesu. Sehemu nyingine Yesu alikutana na mama mmoja aliyekuwa rejected na jamii yake kwa sababu ya tabia yake ya kujiuza mwili, ya tabia yake ya ukahaba, anaitwa Maria Magdalena. When people rejected him, Jesus said, come Mary, because I'll make you a holy person. Come. Yesu angalia hali yako. Wherever you are, as you are hearing this message, this voice, mahali popote ulipo, whether you're rejected, whether you're in the church, whether you're outside the church, Jesus is calling you this night. He's saying, come to me. Njoo. Njoo. Whether you are rich, tajiri kama yule kijana tajiri aliyemfuata Yesu. Yesu anamwambia kauze unifuate, come. Whether ni mtu mzima kama Petro, Jesus said, come. Uko established kwenye maisha yako. Jesus is calling all sorts of people, everyone to come to him. Why? Kwa nini? Kwa sababu kumfuata Yesu au ufuasi ndio wito muhimu kabisa wa Mungu kwa wanadamu. That's the most important call. That's the most important call for God to the human race. Unajua kwenye maisha kama vijana tuko ambitious, tuna vitu vingi, tuna dreams. There are things we want to achieve. Kuna mambo tunataka kuachieve kwenye maisha haya. Before our time passes, kama muda wetu hujapita, nataka nikwambie kijana, ujana sio umri tu. Ujana ni ndoto, ni uwezo wa kuwa ambitious. If you're a young person, you're not ambitious, you're not a young person. You're just as good as an old person. So you have a dream. There's something that you want to accomplish here. Kuna kitu unataka ukifanya hapa. And Jesus the same. Yesu pia na yeye ni hivyo hivyo. He has a dream. There is something that he wants to do for this world. Kuna kitu anataka kifanyike hapa duniani. He has a vision, he has a dream. You want to know the vision of Jesus? Unataka kujua vision ya Yesu? Ndoto za Yesu zinapatikana kwenye Mathayo 28:18.
Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. This is what Jesus dreams. This is what keeps Jesus awake at night. This one. 18, 28. Injili ya Yohana sura ya 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. I have been given all authority. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote wanafunzi, mkiwabatiza
Kuwa mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana.
na Roho Mtakatifu. That's the vision of Jesus. Yesu anasema I've been given all authority. Na kwa mamlaka hiyo nendeni mkawafanye nani? Mkawafanye nani? Sisikii, mkawafanye nani? Sio mataifa, mataifa yote, sema mataifa yote. Ile neno yote in English nasema all. The vision of Jesus, Yesu anataka wote, wote. Mwambie jirani yako, mtikishe, mwambie wote wawe wafuasi wake. That's the vision of Jesus. Ndio maono ya Yesu. Kama wewe maono yako yanakufanya usilale usiku, tungechukua kwa picha hiyo, kinachomfanya Yesu asilale usiku kuota ndoto yake ni kwamba kila mwanadamu awe mfuasi wake. Kila mwanadamu, kila mwanadamu, maana hata yule mganga aliye kijijini kwenu, yule mchawi, wote, sema wote, all, wote, mafisadi, matajiri, maskini, vibaka, walevi, wazinzi, wote, wa China, Wahindi, wa Japani, wa Marekani, wa Sudani, magaidi wako huko Somalia, ISIS, whatever, wote, all of them to be his disciples. Wote. Na hiyo kazi Bwana Yesu mimi sijui hata yani kumuelewa Mungu ni kitu cha kigumu sana. Hiyo kazi amekupa wewe. Jina lako nani? John. Tena una jina kama mwanafunzi wa Yesu. Hiyo kazi amekupa nani? John na Bosco. Mgeukie jirani yako, mwangalie kwenye macho pale kwenye kile cheusi. Mwambie hiyo kazi imepewa wewe. Muulize, utamwangusha Yesu? Yesu ana maono hayo, anataka kila mtu. Ndio amesema hapo, si ndio? Yote, mataifa yote. I don't know how big is your vision. This is the vision of Jesus. Sehemu nyingine anasema Mungu hapendi yote apotee, bali wote. Yaani neno wote, ukiona neno wote usipite haraka. Waifikirie toba. Nadhani wa nyaraka za Petro. Wote. Anasema hapa wote wawe wafuasi wake, na wanaotakiwa kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha watu wote wamekuwa wafuasi wa Yesu ni fellowship ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. It's you guys. Kama unahisi ukitoka nje unakutana na mtu ambaye sio mfuasi wa Yesu, it's you guys who are supposed to go and make them disciples. It's you guys. Will you let Jesus down? Utamwangusha Yesu? Utamwangusha Yesu? Mbona hamjibu? So Yesu anasema hivi. Na swali la msingi kabla hujaanza kwenda na kuambia watu wafuasi wa Yesu, who is a disciple? What does it mean to be a disciple of Jesus? Kuwa mfuasi maana yake nini? Ukisoma Injili, you'll find out, utagundua kwamba kuna watu wengi walimfuata Yesu, lakini sio wote waliitwa wafuasi. Wengi Yesu alipokuwa walikuwepo, but not all were called disciples of Jesus. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 6, Luka 6 kuanzia aya ya 12. Injili ya Luka sura ya 6 kuanzia aya ya 12. Nitasoma taratibu, nitaendelea. Inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka, nani? Yesu, akaenda mlimani ili kuomba. This is Jesus. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Muulize jirani yako, lini ulikuwa na mkesha mara ya mwisho? Simaanishi wa fellowship. Huu ni wa Yesu peke yake, sio unanielewa? Yaani huu ni Mkesha wako peke yako wewe na nani? Na Mungu. Amen. Haleluya. Lakini ukisikia mkesha anafikiri wa fellowship. Huu ni wako wewe na Yesu. Yesu alikesha. Anasema akawa akiomba usiku kucha katika kumwomba Mungu. Jamani, Biblia inasema hivi, we don't have because we don't pray. Yakobo. Very simple. Kuna vitu utaona ni kama watu wengine ni wachawi labda hivi, au washirikina, au wamependelewa na Mungu, wana special anointing. No, it's just because you have not dared to ask. Yesu asema ombeni basi ili furaha yenu iwe nini? Timilifu. Hallelujah. Hallelujah. I challenge you to pray. Yaani miujiza ambayo imeandikwa humu ipo mpaka sasa. But the difference is to those who pray. Kwa hiyo hiyo sio mada yetu. Anasema akimwomba Mungu hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Alijua anachokifanya. Aliwaita wanafunzi wake. Aliwaita nani? Naomba ufuatilie hapo maneno. Aliwaita wanafunzi wake, wanafunzi wafuasi neno moja. Kwa jambo la kwanza unaona hapo kuna watu wa kwanza, kuna kundi la kwanza linaitwa nani? Wanafunzi. Sema wanafunzi. Wanafunzi. Jamani, msiseme kisomi hapa, tupo kwa Yesu. Kisomi naweka pembeni. Sema wanafunzi. Ninaposema hivi yani inakusaidia kukaa kichwani, si ndio? The more you repeat, mwalimu nadhani unanielewa. Akachagua 12 miongoni mwao. Listen. Yesu kama ana mission, haendi nje achukue watu awape mission. Yesu kama ana mission anakuja kanisani. Miongoni mwa wanafunzi wake anachagua 12, 12. 12 anafanya nini? Anasema akachagua 12 miongoni mwao, aliwaita mitume, apostles. Kundi la ngapi? La pili, apostles. Apostles ni watu ambao wameitwa for a mission, kwa ajili ya mission. Watumwa, they are messenger. The word apostle means messenger. Kwamba atakapoondoka Yesu waendelee kile ambacho Yesu alikuwa akifanya. Kwa hiyo miongoni mwa mitume, mwanafunzi anachagua mitume, the second group. Anaendelea akataja hapo majina, sikuyataja hapo mpaka mstari wa 16 anataja majina. 17 anasema hivi, akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare na wanafunzi wake. Kumbuka alikuwa na wanafunzi wengi, akachagua 12. Sasa anashuka na mitume pamoja na wanafunzi. Akakutana pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Kundi la ngapi? Kundi la ngapi? Ambao ni makutano makubwa, sio makutano makubwa. Sasa sikiliza sifa hili kundi. Inasema hapa, na makutano makubwa waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kufanya nini? Kumsikiliza. Alafu na kufanya nini? Kuponywa magonjwa yao. Muulize jirani yako, umekuja kufanya nini hapa? Hii ndio sifa kubwa ya kundi. Wamekuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na mapepo wachafu waliponywa. Furaha ya makutano. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa. That's what they're interested in. They want to touch Jesus. Jesus touch me. Jesus bless me. Jesus help me. Sala ya makutano utaigundua tu, lazima ishie na me au we. Sala ya makutano. Hallelujah. Bless me, touch me, heal me, lift me up. Me, me. Ni dalili kwamba wewe ni nani? Makutano. Not them, not him, not her. Unapoona ukilist prayer points zako zote zinaishia na me, we, I, you know that Ni nani? Makutano. Kwa hiyo wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Yaani Yesu achague, wewe umekuja ni makutano, mwanafunzi wote, sema wote. Wote. Na hata hapa, if you have the eyes to see Jesus, Jesus will heal you. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo kuna makundi haya matatu. Sasa haya makundi matatu, mitume, wanafunzi, makutano. The good thing is they were all with Jesus. Wote walikuwa na Yesu. Sehemu nyingine walikwenda mpaka akaishiwa chakula, wanamfuata Yesu. Wote makutano makubwa na wanafunzi na mitume, all with Jesus. Wote wanakuja fellowship, makutano wote na wanafunzi humo na mitume wote wanakuja fellowship. Kanisani wote wapo, wote. Na uponyaji wanapona wote. Na kufunguliwa wanafunguliwa wote. Lakini makundi mangapi? Don't forget, three different groups. Hallelujah. Hallelujah. Na nimekuambia mwanzo kwamba kama kuna kitu Yesu anakitafuta, ni kweli anawaponya makutano, lakini kusudi lake anataka watu wote wawe nani? Wafuasi. Tofauti ni nini? What is the difference? Kinachowafanya makutano watofautiane na hao wengine na kinachowafanya wafuasi watofautiana na makutano ni kitu gani? The word disciple, neno ufuasi, disciple, ni neno la Kiingereza ambalo limetolewa kutoka kwenye neno la Kilatini disciples. Disciples. Na disciples tafsiri yake fupi ni learner, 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 yani learner, yani kama student, yani mtu anayejifunza. Sasa don't mistake, usikosee ukafikiri kwamba neno learner linamaanisha mwanafunzi kama wewe ambao unajifunza. No. Nyakati za Biblia neno learner au neno disciple lilikuwa lina maana tofauti na ufahamu ambao tunao sasa hivi. Kipindi hiki cha Agano Jipya na kabla ya Agano Jipya kulikuwa kuna watu wanaitwa walimu, marabi. Na walimu wao walikuwa na wafuasi, watu ambao wanawafuata. Na watu hao walikuwa wanajifunza kutoka kwa walimu, lakini si kujifunza tu kwa maana ya kupata knowledge, no. The ultimate goal of a disciple was to be like his master or like his teacher. Ndio tofauti. Kwa kuna rabi, mwalimu ametokea rabi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ingekuwa ndio zamani zile. Alafu kuna watu wanataka kumfuata, hawamfuati kwenda kujifunza kujaza notes, no. Wanamfuata wanataka kujifunza jinsi anavyoishi, jinsi anavyorelate, jinsi anavyofikiri, dreams, vision, priorities. Wanajifunza na nia yao ni kwamba wao pia wawe kama yeye, wafanane na yeye, ili hata yeye akiondoka wao waweze kusimama kwenye nafasi na kuwa marabi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ndo concept ya disciple, ya kwamba ni watu ambao wanamfuata, na kinachowasukuma ni kwamba their main intention, kusudi lao, they want to be like him. That's the intention. Na Yesu anaizungumza hii sehemu fulani. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 6 aya 40, Yesu anazungumza hivi. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 40 inasema hivi. Inasema hivi: mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake. Nazungumza mwanafunzi hapo kwa maana disciple, sio mwanafunzi wa darasani. Hawi mkuu kuliko mwalimu, rabi. Rabi maana yake ni mwalimu. Lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na walimu wake. Sasa hii Kiswahili unaweza usielewe vizuri, nitakusomea Kiingereza. Students are not greater than their teacher. Sisi tunajua katika elimu ya kawaida a student can be greater than their teacher, ndio? Unaweza ukasoma chuo, ukasoma madesa na nini, ukajua vitu kuliko mwalimu wako. Hapa kinachozungumzwa ni rabi, kwamba the ultimate goal, ukishahitimu, you will look like your teacher. Kwa sababu students are not greater than But the student who is fully trained will become like the teacher. The student who is fully trained will become like the teacher. Hallelujah. Sio kama unanielewa. Amen. Kwa hiyo ndio maana discipleship. Yesu anaposema ufuasi, anachomaanisha ni hicho, ya kwamba sisi kama watu wake tumfuate Yesu kama rabi, as a teacher, tujifunze kwake, tukae miguuni pake. Unakumbuka story ya Martha na Mariamu? Alifurahia yule ambaye alikaa miguuni pake. Kwa nini? Alimtreat Yesu kama rabi, anatamani kujifunza, kumjua, kuhusiana naye, kujua anavyopenda, kujua priorities zake, kwa the mind of Christ, kujifunza kwake, kukua ndani yake, hata kufikia hatua ya kuwa kama mwalimu, kuwa kama nani? Yesu. Amesema mwenyewe, when you are fully trained, you become like the teacher, and the teacher is Jesus Christ. Kwa hiyo lazima hiyo ndio kiu kubwa ya mtu yote ambaye anaitwa mfuasi, ya kwamba kuishi kwake, kipaumbele chake is to become like Jesus, to have the mind of Jesus, to have the priorities of Jesus, to have the love of Jesus. Kwa lugha fupi, when people see you and me, if you are really disciple of Jesus, they can see Jesus through you. When they look at you, wanapokuangalia wewe kama mfuasi wa Yesu, waone sura ya Yesu katika maisha yako, waone alama za Yesu ndani yako. That's when you know that you are fully trained disciple. And it's a process, ni hatua. Yesu atarajiwe hivyo siku moja uamke umekuwa mfuasi kamili, uko fully trained. Lakini ndio maana nakwambia come follow me. That's the first step. Hallelujah. Utaiona hii kwenye Matendo ya Mitume kwa wanafunzi wake. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13 inasema hivi: basi mitume walikuwa wamekamatwa, Petro na Yohana wamefungwa, wamewekwa, baadaye wakaitwa kwa wazee wa Kiyahudi barazani, wakakemewa, wakahojiwa. Kina Petro akawa na ujasiri, wakawaambia, nyinyi mlimsulubisha Yesu, Yesu ndio amemponya, alikuwa amemponya yule kiwete, ndio amemponya huyu mtu na nini na nini na nini. Walipomaliza kuongea hayo, wale wazee wakaanza kuongea wenyewe, wakasema, basi walipoona hao wazee wa Kiyahudi ujasiri wa Petro na Yohana, walipoona ujasiri wao na kuwajia kwamba ni watu wasio na elimu. Jamani, wale mitume walikuwa hawajasoma kama nyinyi, low level. Yesu alichagua vitu dhaifu kuviumbua vyenye nguvu. Wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. They were shocked. Mambo wanayozungumza ni mazito kuliko uwezo wao na upeo wao. Wakawatambua, sikiliza, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Very profound statement. Hawa jamaa, Yesu hapo ameshakufa, ameshafufuka, ameshapaa, hayupo. Hawa jamaa wameitwa. Nakumbuka wamekamatwa, wamefungwa, wameletwa mbele ya baraza hapo. Wazee wa Kiyahudi ni wale wale ambao walimhukumu Yesu kufa. Jamaa wana ujasiri wa kuambia nyinyi mlimuua, wana ujasiri wa kuambia huyu ndio Masia, vitu ambavyo hawataki kusikia. Jamaa wakashangaa kwanza ufahamu ambao watu walikuwa nao juu ya maandiko. Alafu wasema walipoangalia wakasema hawa watu ni wanapata wapi ujasiri? Wakakumbuka ujasiri kama huu waliuona kwa mtu mmoja tu, anaitwa nani? Yesu. Wakatambua kwamba hawa hakuna jinsi, ila walikuwa na nani? Na Yesu. Yaani kwa kifupi, they saw in them what they saw in Jesus. Waliona walipotazama watu kile ambacho walikiona kwa Yesu.
Sema Wakristo wengi hatutaki kuwa na wafuasi, tunataka kumtumikia Mungu, tunataka kukimbia haraka na kuambia watu njoo kwa Yesu, njoo uwe, unaniona mimi, njoo uwe kama mimi. Alafu wale watu wakikutizama wanakuona wewe ni kituko, wanasema half baked cake. Unafahamu half baked cake? Yaani keki ambayo imetengenezwa nusu, haijaiva na wala sio mbichi. Yaani ipo katikati hapo, yani half baked cake. Kwa hiyo confusion, yani watu wakikuona kuona ni kituko, alafu unaambia tu come be like me. Na watu wasema kama Ukristo ndio wewe, we don't want it. Na ndio maana mna mabenchi matupu, si ndio? Tumsifu Yesu. Yesu akija hapa, akikaa nusu saa huko nje huko, watu watavunja. Kila watu wakatoboa hata hapo juu. Watavunja ukuta kujaa kuingia huko ndani. If he stays for 30 minutes, 30 minutes, kasome Injili ya Marko utaelewa ninachokizungumza. Haleluya. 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 Ngapi ananielewa ninachokizungumza? Amen. Kwa wakaona ndani yao kile ambacho walikiona kwa Yesu. The number one goal of a disciple. Yaani kitu cha kwanza ni kweli tunataka uponyaji, na Yesu mwenyewe anasema uponyaji ni chakula cha watoto wangu, sio shida, sijui nini na nini. Lakini the number one goal of a disciple is to be like Jesus. Na hiyo ndio inamtofautisha mfuasi na makutano. Makutano, kumbuka, atafuta nini? Kuguswa. Niguse. Niguse. Yeye akiguswa tu atakuwa salama. Hahitaji kingine. Kinigusa wewe nitakuwa salama. Ni kweli. But that's not all. Ukisoma Injili ya Yohana, hatuna muda, sura ya 6 inaelezea. Baada ya Yesu kufundisha fundisho magumu, makutano akamwacha. Sikumbuka. Yesu akageukia wanafunzi na nyinyi mnataka kuondoka. Wanafunzi wakasemaje? Twende wapi? That's the attitude of a disciple. Kwamba we are not here kupokea tu mafundisho malaini. We are not here kupokea tu miujiza ya mikate. No, we are here, we want to be like you. It's our desire, it's our cry in our heart. We want to be like you, Jesus. To walk like you walk, to think like you thought. Yani kuwa kama wewe. Nataka nikwambie ukikaribiana karibiana tu na Yesu hutalala. Nilikuwa nasoma Injili ya Marko sura ya 4. Anasema watu wakajua Yesu ameingia nyumba fulani. Hawakumpa nafasi hata kula mkate. Biblia inasema walijaa, walifurika. Hakuweza hata kula. Kunywa chai hakuweza kunywa. Amen. Sasa this is the primary goal of a disciple. Ndio kiu ya mfuasi. Lakini pia bahati nzuri pia ndio kiu ya Mungu. Ya kwamba watu wawe wafuasi. Warumi 8:23. Warumi 8:23. Kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ya 23. Hii ni kiu ya mwanafunzi, lakini pia ni kiu ya Mungu. Sorry, 29 sio 23. 29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili. Tangu asili maana yake tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Unajua wakati mwingine unahisi wewe Mungu alikujua ulipompokea Yesu sijui nini. God knew you before. Mwambie jirani yako Mungu alikujua long time. Wakati unahangaika hangaika huko duniani, Mungu alishajuaga kila kitu kuhusu wewe. Aliwachagua tangu asili. He chose them. Those he knew, he chose them. Aliwachagua. God chose. Mwambie jirani yako, you are chosen. Yaani kwa nini unatumia kichwa? Unajua Mungu hapendi dhambi. Hiyo ni kweli, lakini hiyo ni sehemu moja tu ya ukweli. God loves you. He is not surprised by you, by the way. Amen. He chose them. You are chosen. Anasema walichagua wafananishwe na mfano wa mwana wake. Wafananishwe, to be like his son. Yaani kumbe Mungu alikuchagua akakuita huko kwenye charismatic, kwenye nini? His intention is that you be like Jesus. That is his intention.
We are the same. Utajua tu huyu ni kaka yake na nani? Ni Epimack. Ndugu, they look alike. Ndio mpango wa Mungu. From the beginning anasema he chose you, you are chosen. Oh, mimi sijui nilifanyaga hivi, sijui mimi sijui nini. You are chosen, forgiven, washed by the blood. And God calls you that you become now, you walk and become like Jesus. It's a journey. Hautaamka siku moja, but God wants you to keep on going into that journey. You become slowly like Jesus. The way you talk, the way you think, the way you do your things, you become like who? Like Jesus. Amen. Hallelujah. Kwa nini Mungu anataka hii? Kwa nini ndo vision kubwa ya Mungu? Hii ndio vision kubwa ya Mungu toka uumbaji, ambayo shetani aliivuruga. Toka uumbaji, since creation. Mungu alimuumba Adam kwa sura na mfano wake. That was the plan of God since beginning. Yaani kwa lugha nyepesi, Mungu anataka dunia ijae na sura nini? Na mfano wake. Yaani akimwona Sofia, akimwona nani, anajiona mwenyewe kama kioo. Amen. That's what God wants. Na akasema nendeni mkazae na kufanya nini? Kuongezeka. Maana multiply yourself, sura na mfano. Sura, nikienda Morogoro, nikienda Iringa, nikienda Marekani, sura na mfano wa Mungu. Mungu hayuko interested tu na watu wengi, no. Ndio maana ukisoma nadhani sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, Mungu akajuta kwamba alimuumba mwanadamu, si ndio? It's not about number. God want his face. Kwa hiyo shetani alipokuja akavuruga, ndio Mungu akamleta Kristo sasa kurudisha sura na mfano wake. Na intention yake ni ile, you be like Christ and you make more disciples. Kuzaa na kuongezeka. Ile ilikuwa kuzaa kimwili, sasa hivi spiritually you need to be more disciples so that the earth will be filled with his face. Kwa nini Mungu anataka hii? Au ndio kusudi lake kubwa? Namba moja, Mungu anataka watu, ndio kusudi lake kubwa, watu wawe wafuasi ili wapate kumzalia Mungu matunda, bearing fruits. Nizungumza hapo kidogo. Yohana 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 8. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 8, 15:8, 15:8 inasema hivi. Sema hivi. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mzaavyo sana. Kumbe Mungu anachotamani, anatamani uwe mfuasi, kwa sababu anajua ukiwa mfuasi utafanya nini? Utamzalia matunda, utazaa sana. Sema sana. Sana. Sasa neno hili la kuzaa matunda lina maana nyingi, lakini nitakupa haraka haraka maana mbili, muda umekwenda. Kuzaa matunda ya kwanza ni ku make more disciples, ku reproduce, kama vile Adam alivyoambiwa go and reproduce. Unasikia mna ministry ya door to door hapo. God is calling to go and bear fruit, to go and reproduce. Kuwafanya wengine kuwa wafuasi. Go. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumbuka Yesu hayupo. Yesu alibaki ni nani? Ni wewe. Yaani injili haitahubiriwa bila wewe. Namba mbili, kuzaa matunda ni kuonyesha tabia za Yesu kwenye maisha yako. Wagalatia sura ya 5 aya 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Yaani ukifikia kile kimo cha Kristo utakuwa na hizi sifa. Nataka nikwambie, moyo wako kuna state, kuna hali inatamani kufika. State ni state fulani, and sio kitu, sio position, it's a state, a state of rest. Kuna kitu unatafuta. Wengi tume translate tukafikiri ni fedha, na unashangaa tu, yani kiwango chako cha fedha kinaongezeka. Mimi nikwambia, hata kama bado hujawa tajiri, lakini ukweli fedha ulizopata ukiwa shule ya msingi na sasa hivi si nyingi. Sasa hivi umepata amani siku hizi, pana amani zaidi, furaha yako imeongezeka. Ni hivyo hivyo, yani sasa hivi unasubiri, sasa hivi kuwa mkurugenzi na mimi nikalipwa labda milioni kadhaa hivi, ya Yangu atakuwa safi. Nataka nikwambie unapoteza muda. Yaani ukurugenzi ni mzuri, lakini it will not add you your peace, your joy, it will not add you. Itakupa tu uwezo mkubwa wa kununua vitu basi. That's the only thing that you have. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nikiwa kwenye biashara kubwa ni vizuri. Itakuongezea tu ya purchasing power, si ndio? Lakini it will not give you peace. Actually it can even destroy your peace. Utakuwa na marafiki wengi artificial ambao baadaye wanaweza kung'ata kama nge. Hallelujah. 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 Anasema lakini tunda maana yake the output. If you are led by the Spirit, is love. Love is not an output of money. It's not an output of being famous. Not an output of maybe being a director, a minister, whatever, whatever. It's an output of those who are led by the Holy Spirit. Ni tunda la wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? It's a heaven gift. You can't buy it. You will not find it anywhere except in the kingdom of God. Hutaipata popote isipokuwa kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo moyo wako unatamani kufika hapo. Unatamani kufika sehemu ambao utakuwa full of love, umejaa upendo. Unatamani kufika sehemu ambao umejaa furaha, yaani ukiamka asubuhi una furaha, unaimba, una amani, watu wanataka kufanyia vurugu, unaweza kuvumilia, ni mtu mwema, watu wakikuona they know you're a good person. Unafadhili, una mwaminifu, ni mpole, ni kiasi. Moyo wako unatamani kufika hapo. Wewe unafikiri unahitaji fedha na vitu vizuri, but you never reach there without the Spirit. Kwa hapa anachokisema Mungu anatamani uzae matunda. Haya matunda, yani kufanana, hii ndio picha ambayo Yesu alikuwa nayo, full of love. Yaani aliwapenda hata wasiopendeka, yaani watu ambao walikuwa wanaita reject, he loved them. Alipenda hadi Yuda. Hebu fikiria, wewe ungeweza to love your enemy who want to destroy your life? Akamuita na akampa cheo kuliko wengine, akaambia utakuwa mtunza fedha. Nikumbushe mwingine ambaye alikuwa amepewa cheo rasmi cha kidunia kati ya mitume. Kiacha Yesu alikuja kupewa uongozi wa kiroho baadaye. He was the one who was given a responsibility which is very notable in the Bible. Hallelujah. Hallelujah. It's the work of the Spirit. Kuzaa matunda, kureproduce na kufanana na Kristo, tabia za Kristo ambao unazipata unapoingia kwenye process. Ndio kitu ambacho Mungu anatamani. Sasa point ya pili na hiyo ya kwanza nimesoma hapo hapo kwenye 15:8 ya kwamba inapotokea unakuwa namna hiyo, 15:8 anasema hivi, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. God is glorified. God is glorified. Yesu anasema Baba unitukuze kwa kuwa nimekutukuza, si ndio? I've glorified your name. I'm glorified vipi? The way he lived. When you become like Jesus, God is glorified. Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako. People come to know Jesus. Mimi huwa naambia watu, yani nakuhakikishia ukisubutu kuwa robo ya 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 kama Yesu, hutaweza kuwa hata na muda wa kulala. Muombe tu Mungu akupe roho ya kiasi. Because people will, yani watu wanatafuta huyu Yesu, wanatafuta wakiona hata kidoti cha Yesu kwenye maisha yako, you will not sleep, I tell you. Watu watakutafuta usiku, mchana, asubuhi, jioni. Wanataka tukae karibu na wewe. Wengi wanataka tu wakupigie simu tu wasikie tu sauti yako. Wengi wanataka uwasaidie, wengine wafadhili, wengine watendee mambo mema, wengine tu wapende. Yani they just want to come closer to you if you dare. Ndio maana Mtakatifu Francisco alisema preach the gospel always and when necessary use words. Hubiri injili kila siku na inapobidi tumia maneno. Maana yake nini? Your actions speak louder than your words. If you dare to be like Jesus, many will be saved. And that's the ultimate goal of a disciple, to be like Jesus. Nimezungumza nawe leo maneno haya. What I want you to have is that Mguso wako, uponyaji wako, kuponywa misiba na nini. But it never came to my mind that you're calling me, unaniita na unanitaka nikufuate. That uwe radhi nijifunze kwako ili nifanane nawe. Praise. Naomba tuimbe wimbo dakika chache, najua muda umekwenda. And you make a prayer to Jesus. That Jesus, I want to be like you. Make it your prayer. Najua umeomba mambo mengi, Mungu anajua yote unayohitaji. But today just tell Jesus, I want to follow you. Through the rains, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye mvua, kwenye jua, I want to be with you, Lord. I want to be like you, Lord. I want to follow you. Give me the grace. Give me the power. Give me the grace. Give me the power.